eNewz, Wakabet ndo betting company kutoka Tanzania ambayo inafanya ushinde fedha nyingi zaidi. Nao kama bado hujaicheza, icheza sasa hivi kupitia simu yako ya mkononi, inaenda kwenye www.waka.bet, tandika mkeka wako pale, lakini pia kuna bonus sehemu ya kujisajili pale, andika jina lako, nambari yako ya simu, nambari yako ya siri. Baada ya hapo ingiza key code ambayo ni EATV. Ukishaingiza hiyo issue kupitia karibu pamoja na teleza bonus, unakuwa ni moja ya washikaji ambao mnaweza kufanikiwa zaidi kushinda ule mpunga ambao unakuwa umetandikwa pale. Hey, cheza mara nyingi zaidi. That's Wakabet do. Hey, bana nayo official story yake haijaishia tu kwenye kutaka milioni kwenye video. Yo, sasa hivi amekuja na trend ya kubadilisha wavulana wengi ambao ni mastaa rangi za nywele zao, hasa rangi ya pink imekuwa ina trend kinoma. Mtu kama Dulla Makabila tunafahamu pia, Yusuf Mlela, yeah, Nuhu Mziwanda wameshapita kwenye mikono ya Nai na wamepakopako marangi fulani hivi ambayo yamekuwa yanazungumziwa sana, na rangi ya pink inasemekana ni watoto sana wa kike, umeona eh? Yeah, watu wanasema kwamba jamaa, mbona kama si hatuelewi hivi, wanapakaje pinki kichwani? Japo Dulla Makabila, mzungumzia Msami Baby pamoja na Nuhu Mziwanda wanasema kwamba issue ya nywele kubadilishwa rangi na nini haifichi au haiondoi ile jinsia yao ya kiume. Wao bado ni wanaume, lakini ile wanafanya tu kwa ajili ya kutengeneza mionekano nini, you know man, kama jinsi ambavyo nilizungumza naye ni kubadilisha mionekano, walikuwa wanaonekana kawaida sana. Yeah, wamepiga story na eNewz now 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 official.
Okay, sasa ni kwa nini Nai imeonekana kama watoto wa kiume unawapaka sana rangi za kike?
Hamna, sio nawapaka rangi sana za kike, wanakuwa wanapendeza. Umeona kama mtu Baraka the Prince ni
Mwanangu umempaka mpaka Dulla Makabila Singeli.
yani wengi umeona Baraka, Ommy Dimpoz wanapenda rangi za pinki, na ukikuta wakipaka wanakuwa na muonekano mzuri tofauti wakiwa wamekaa na black. Kwa ndo shughuli zetu, sasa tutafanyaje?
Sasa watu wanachukulia kama vile unawafanya kaka zetu wanaonekana si riziki pinki tena.
Hamna, ni rangi pinki. Unajua ni rangi ambayo mwanaume akivaa. Kuna msanii aliwahi kuvaa suti ya pinki alipendeza sana, na ni watu yani pinki ni rangi nzuri. Wewe angalia nywele ya nani sasa hivi, ya nani, Ommy Dimpoz, ya Baraka the Prince, yani wana rangi fulani za pinki ambazo tumezidesign. Sio tu pinki, ukiongelea pinki tu ya kawaida, ni pinki ya kichwani inakuwa ina muonekano mzuri, na naamini wanapendeza.
Kwa nini Nai ndo amekuja kama kuleta mapinduzi kwenye upande wa muonekano wa wasanii wa kiume Bongo? Ni kwamba walikuwa hawajajitambua, ni vitu ambavyo vilikuwa havipo, au kwa nini?
Ni vitu watu walikuwa wanachukulia kawaida, pia hata walikuwa wanafanya. Unajua ukifanya kazi yako kwa uweledi na kutaka kuonyesha kwamba nahitaji kufanya kitu watu waone, lazima Mungu akubless, utafanya na watu wataona. Lakini watu wengine waga wanakuwa hawako serious. Pia hata walikuwa wanafanya, unajua ukifanya kazi yako kwa uweledi na kutaka kuonyesha kwamba nahitaji kufanya kitu watu waone, lazima Mungu akubless, utafanya na watu wataona. Lakini watu wengine waga wanakuwa hawako serious hivyo. Kwa hiyo mimi pia nashukuru Mungu, wasanii ni watu ambao niko nao karibu. Kwa hiyo wamenipokea vizuri. Pengine ningekuwa mtu ambaye siko serious, labda niko huko mtu wa Mbagala wapi sijulikani, nahisi ingekuwa tu ni normal, ni kawaida, kwa sababu pia na mimi najihusisha sana na nini na hao wasanii, kazi inakuwa yani tunaongea lugha moja. Kwa hiyo nahisi ndo maana vitu vinaenda sawa. Pia nawashukuru sana kwa sababu ni watu ambao wananisupport sana.
Imekuwaje umeweza kuwaconvince sasa kuwatoa kwenye nywele zao, viduku vyao, kuwaleta kwenye rangi zako?
Si wanaona kazi, na maana mtu ukimwambia bana wewe
Wa kwanza, wakati unafanya na mtu wa kwanza, yani ilikuwaje?
mtu wa kwanza hivi, mtu wa kwanza ni nani Mima? Mtu wa kwanza.
Haikukuia ugumu kumconvince kwamba nikupake?
Mfano labda tumuongelee sina labda Nuhu Mziwanda maybe. Alikuwa na rangi, ana nini, ana black, lakini nikamconvince kuna rangi nyingi sana duniani, kuna rangi karibia 14. Lakini nikamconvince pink ni rangi nzuri, ni rangi ya muonekano mzuri, afu ukizingatia we ni mweupe handsome, lazima upendeze. Kwa hiyo kwenye kumshawishi shawishi akaingia kingi, tukapaka sasa hivi anapendeza.
Yeah. Watu wanauliza mbona Moni hujampaka? Ni msanii, ni maarufu na ni mtu wako wa karibu. Kwa nini hujamshawishi unawapaka wengine?
Tuongelee mambo mengine.
Kwa nini yeye hapaki?
Tina eh? Tuongelee vitu vingine please.
Yeye amegoma.
Sijajua. Sijui chochote.
Si mpenzi wako? Kwa sababu watu walihisi kwamba labda ndo angekuwa anatangaza soko.
Soko lipo linatangazwa.
Kwa nini yeye hajapaka kusupport baby?
Sijui, maybe apendi.
Ushajaribu kumwambia?
Sitaki kuongelea bana mambo haya.
Rangi ni machaguo tu, ni chaguo la mtu kwamba bwana, mi rangi fulani Inanivutia, napendezwa nayo. Kwa hiyo unachagua, unaweka. Sio umenielewa?
Au ni Nai aliconvince?
Rangi ya kiume ni rangi gani?
Hizo bleach, labda uweke kijani fulani iliyofifia, uweke nyeusi, ukae, uweke dread.
Au nyeusi? Wewe umevaa nguo nyeusi, mwanamke mwanamume?
Sasa sio kwenye nywele. Kwenye nywele inapokuja sasa.
Wewe hayo ni machaguo.
Hamna, naye mshikaji wangu, unajua naye mwanangu, afu tunapeana sapoti.
Sasa kwa nini pink Nuhu bwana? Unajua wasanii wengi ambao wamepakapaka hizi mirangi hizi bana wameshindwa kunijibu. Wewe ni kwa nini?
Ni Nai tuseme Nai ndo kani design, umeelewa? Kwa hiyo ni mshikaji wangu ananiambia, "No bwana, njoo njoo saluni nini, tuje kutengeneza kitu fulani kwa ajili yako, inabidi uwe na look hii look hii." Kwa hiyo ni yule ni mtoto wa kike, unajua watoto wa kike ndo wanatuonaga sisi wanaume tunapendeza vipi. Kwa hiyo it's cool, it's cool. Mimi ni msanii, watu inabidi wanione tofauti. Mimi nimeona jambo zuri tu, si jambo baya.
Kwa nini hukufanya before labda mpaka amekusomea naye kakuconvince? Huoni kama anakubadilisha Nuhu?
Yeah, unajua sijui nisemaje. Sio kama ananibadilisha. Ni jambo zuri kiukweli, ni jambo zuri. Mi sioni kama naye ananibadilisha, ila ni jambo zuri. Ni style tu watu washazoea Nuhu anaweka black.
Sema oh, hizi pink za wanawake.
Cool, cool, lakini mi mwanaume.
Naye anafanya watoto wetu wa kiume wataonekana si riziki.
Hamna, sio kweli bana, sio kweli.
Maurembo yakishazidi sana kichwani.
Hamna, sio kweli. Hii kichwani tu, hii kichwani, lakini wanaume uko pale pale babu.